Karibu Waza Elimu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapopandisha katika chaneli yetu. Leo tutazungumzia au tutabainisha maswali ambayo yanaulizwa au yameulizwa kwa siku za hivi karibuni kwenye upande wa oral interview kada ya ualimu. Kama tunavyofahamu, interview ya mazungumzo au oral interview hufanyika kwa mtu ambaye amepita katika usaili wa kuandika. Kwa hiyo video hii itazungumzia yale maswali ambayo huyo mtu huwa anakutana sasa kwenye upande wa oral interview baada ya kupita kwenye usaili wa kuandika kwenye kada ya ualimu. Video hii itajumuisha maswali ambayo yametoka au wasailiwa wameweza kukutana nayo kwenye interview mbili tofauti kwa nyakati tofauti. Inawezekana wewe usiwe mwalimu wa somo hili husika ambalo leo tutazungumzia maswali yake yaliyotoka kwenye usaili ambao ni somo la business studies, lakini utapata picha jinsi maswali ya usaili yanavyoulizwa kwenye upande wa oral interview au usaili wa mazungumzo katika kada ya ualimu. Kama tunavyofahamu, kwenye upande wa oral interview ni moja kati ya hatua ambayo ni ya moto kidogo kwenye upande wa usaili. Tutaanza na interview ya kwanza. Haya ndio maswali ambayo yaliulizwa kwenye oral interview upande wa somo la business studies. Swali la kwanza kabisa, msailiwa alipofika aliulizwa swali la introduce yourself. Kwa hiyo hili ni swali la kawaida ambalo mara nyingi huulizwa, kwa hiyo sio geni. Swali la pili au kipengele cha pili alichokutana nacho, aliambiwa prepare any topic or subtopic and then present what you prepared. Kwa hiyo akapewa muda aka prepare au akaandaa ile subtopic au topic yake, then aka present ama aka deliver, yani kile alichokiandaa. Yani ni as if tu kama upo darasani una kideliver ili wao kupima kwamba unaweza kufanya kile kitu ambacho unakiomba. Kama nilivyobainisha, asilimia kubwa ya maswali ambayo huwa watu tunakutana nayo kwenye usaili huwa yanalenga tu kwenye kupima responsibilities au duties zile ambazo ziliandikwa moja kwa moja kutoka kwenye upande wa tangazo la kazi. Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo. Swali la tatu lilimuuliza, la tatu A lilimuuliza, what is the corporate social responsibility? Na B yake akaulizwa impact of corporate social responsibility to the society. Sasa hapa wakatoka kwenye uwezo wa msailiwa kwenye kudeliver, wakaingia kwenye content. Sasa hapa kwenye content inategemeana na wewe somo ambalo unasailiwa nalo au unafanya usaili wa hilo somo. Kwa hiyo huwezi ukaulizwa hili swali ukiwa unafanya usaili labda wa somo la physics au history. Utaulizwa kulingana na content ya somo husika. Swali la nne likauliza what entrepreneurs use it is innovation to the competitive advantage for profitability. Hili nalo limebase kwenye content ya somo husika. Kwa hiyo hili linaweza likaulizwa kwenye kulingana na somo lako ambalo umeenda kufanyiwa usaili. Kuna swali la tano liliuliza difference between lifestyle business and growth business. Hili lipo kwenye content pia, kwa hiyo inategemeana na somo lako. Kuna swali la sita linasema what is vocational education. Hili limekaa general, yani ni kama current issue. Sababu ukiangalia vocational education ndio trend ya sasa hivi. Tunasema elimu ya amali. Shule zimeanzishwa elimu ya amali. Kwa hiyo unapofanya maandalizi kwa ajili ya interview ni vizuri pia ukajifunza au ukapitia vitu ambavyo ni current issue kama hii vocational education. Ili unaweza ukaulizwa, haijalishi wewe ni mwalimu wa physics, wa chemistry au wa somo lingine lolote, unaweza ukaulizwa. Kuna swali la mwisho, hii interview ya kwanza liliuliza which method will be used to develop business skills and skills to the students. Hiyo ilikuwa ni usaili wa interview ya kwanza au maswali yaliyoulizwa kwenye usaili wa kwanza. Kuna usaili wa pili au interview namba 2. Maswali yake yalikuwa kama kawaida. Swali la kwanza ni introduce yourself. Hilo ni swali la kawaida ambalo lilikuwepo hata kwenye interview ya kwanza. Kuna swali la pili ambalo linasema prepare topic and present before panel. Hili ni kama swali la pili pia upande wa interview wa kwanza, kwa sababu ilimtaka muhusika prepare topic au subtopic then ya present before panel, ya present katika panel ile inayo msaili. Kuna namba 3, importance of business plan. Hili limebase kwenye content ya somo husika. Kwa hiyo unaulizwa kulingana na somo unalofanya usaili. Kuna swali la 4, importance of marketing in starting a business. Hili limebase kwenye content ya somo husika, la depend na somo unalofanyia interview. Kuna namba 5 linasema importance of customer service. Hili pia limebase kwenye content. Huwezi ukawa unasoma physics ukaulizwa hili swali, au ukawa ni mwalimu wa physics ukaulizwa hili swali. Kwa hiyo limeulizwa kwa sababu ya somo husika ambalo ni interview ya business studies au somo la business studies. Kuna namba 6 ambalo lilikuwa swali la mwisho kwenye interview ya pili, linasema sources of financial when creating a business. Kwa hiyo interview iliisha hivi ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa au maswali yaliyotoka kwenye interview ya kwanza na maswali yaliyotoka kwenye interview ya pili, unaweza ukaona maswali hayana utofauti, hasa kwenye yale maswali ambayo ni basic. Ni introduce yourself, prepare a topic and present before panel. Maswali mengine mengi yanayofuata yanakuwa yana base kwenye content ya somo lako. Na mbali na hivyo, kama utakutana na swali lingine tofauti na haya, sasa ni kulingana tu na context ambayo umekutana nayo au kulingana na surprise utakayokutana nayo kwenye usaili. Kwa hiyo maswali yake asilimia kubwa yanakuwa hivyo, yanakuwa yamebase kwenye. Mbali na hapa na haya maswali, swali lingine ambalo unaweza ukakutana nalo linaweza likabase kwenye zile mambo ya ualimu zaidi, labda uulizwe kwenye, yani naweza nikasema swali la theory kwenye kufundisha. Sasa kwenye hili swali la kwanza ambalo linasema prepare topic and present before panel, unaweza ukaulizwa labda swali ambalo linalenga wewe theoretically kwa mtu anaye deliver. Kwa mfano labda unaulizwa unawezaje kuwanyamazisha wanafunzi wanaposumbua ukiwa darasani. Kwa hiyo linakuwa ni kama theory ya kile ambacho ulikuwa unakipresent. Kwa hiyo unaweza ukaona ndio inavyokuwa. Kwa hiyo kama umeshapewa practice au jinsi unavyo deliver kipindi chako, kuna uwezekano mdogo kuulizwa theory juu ya kile ambacho umekideliver, kwa sababu tayari wanakuwa wameshakiona wewe unapokuwa una deliver before the panel, unapo pretend. Naamini utakuwa umepata kitu kupitia video hii. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukabonyeza subscribe au ukabonyeza na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za ajira pamoja na masuala ya kielimu pale tu tunapopandisha hapa katika chaneli yetu.